Feisal yupo katikati, dili bado halijaeleweka moja kwa moja, lakini kwa asilimia nyingi inadaiwa kwamba Feisal huenda akarudi klabuni Young Africans. Uhali gani ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya Bongo Matukio TV, ni wakati na wasaa mwingine tena sisi tunakuletea wewe kama kawaida habari zote za michezo na burudani. Cha kufanya wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia muda na wakati huu kuweza kugusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari motomoto za kimichezo kama hizi kila siku. Sasa semaji la timu ya Simba Sports Club, namzungumzia Ahmed Ally, naye pia ameweza kutia neno lake katika swala hili la Feisal Salum Abdallah kuweza kuja kukipiga klabuni wekundu wa Msimbazi, yani Simba ubwaya ubwela. Sasa mambo yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake. Kwa siku ya leo, semaji Ahmed Ally ameweza kutuweka sawa kwa kudai kwamba Feisal ni miongoni mwa wachezaji mahiri na wazuri kabisa ambao kwa kikosi cha Simba ni kikosi ambacho kinamfiti yeye moja kwa moja pasi na mashaka yoyote. Sasa Feisal Salum Abdallah amekuwa akitazamiwa zaidi na timu hizi zote mbili, Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Lakini kwa upande wake semaji Ally Kamwe ameweza kuzungumza na kudai kwamba Feisal Salum Abdallah inatakiwa atazamie zaidi sehemu ambayo akienda ataking'arisha zaidi na kuweza kuonyesha ubora wake zaidi kwa mashabiki. Na ukiangalia kwa namna ambavyo timu ya Simba Sports Club ilivyoweza kufomuletiwa, namna ambavyo muunganiko unazidi kuwekwa sawa, basi itafiti zaidi kwa Feisal kuanza kucheza klabuni hapo na sio Young Africans ambako tayari vikosi vimeshatimia. Ukiangalia Yanga imejitosheleza, ina wachezaji wengi mno ambao hata ikisema itoe vikosi vitatu vinaweza kupatikana. Lakini kwa Simba tunaona wachezaji wapo, lakini kwa Feisal itakuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kujichukulia nafasi klabuni wekundu wa Msimbazi Simba kuliko hata akienda kuchezea klabuni Yanga. Lakini ijapokuwa Feisal hata akirejea Yanga bado ataweza kupata nafasi katika group 1 ama group A ya kuwa first line ya kucheza kwenye michezo yoyote ile Young Africans, kulingana na uzoefu wake katika mchezo wa soka, lakini hata kipaji kikubwa alichokuwa nacho. Sasa ipi ni ipi ama kipi ni kipi? Cha msingi wewe kama mshabiki kuweza kukaa karibu na page zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, lakini pia kukaa karibu na YouTube channel yetu ili usiachwe nyuma na kile ambacho kinazidi kuendelea kuhusiana na masakata yote ya wachezaji wa hapa nyumbani wakina Feisal na wengineo wengi. Sisi tutakuletea habari zao kama vile ambavyo zinavyotakikana. Cha kwa wewe ambaye bado huja subscribe, tumia muda huu kusubscribe na kukumbusha tena kwa mara ya pili. Na kwa wewe ambaye una maoni yako unaweza ukacomment hapo chini, na lakini pia usisahau kushare video hii pamoja na wadau mbalimbali, nao pia wapate kujifunza na kuelewa masuala mazuri ya kisoka pamoja na michezo.